Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Makundi ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wananchi wamefanya maandamano ya amani dhidi ya visa vya mauaji ya kiholela ambavyo vimekithiri humu nchini. Wakiongozwa na chama cha mawakili nchini, wamewasilisha ombi mahakamani na pia katika idara ya polisi wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika na haki kwa familia husika kutendwa.
There is a cartel of criminals which is operating within the security network of this country. This cartel is well known. If it is not known, the government would have spoken about it and would have taken action against it. Their silence definitely means that they have been given the go-ahead and the government pretends that they are not part of it.
Watetezi hao wa haki za kibinadamu wamelalamikia visa vya kutekwa nyara na kuuawa kiholela kwa baadhi ya Wakenya hapa nchini. Kulingana na makundi hayo, idara ya usalama ikiwemo afisi ya inspekta mkuu wa polisi zimeshindwa na majukumu yake ya kuhakikishia Wakenya usalama wao popote walipo humu nchini. Sasa wamewasilisha mswada bungeni na mahakamani kutaka kero hilo lishughulikiwe haraka.
No to torture. We must say no to enforced disappearances.
Known people and known Kenyans who have been dumped in the rivers of this country. We are tired getting individuals picked up and tomorrow they are dumped in the bushes, in the forest, with a token of a 2,000 or 1,000 shillings given to them to find their ways to their homes. Nobody knows the suffering of their families. Nobody knows what happens to those people. We don't know how safe these people are. We don't know the injuries they have sustained while they are in custody, in illegality that was stopped in this country by the promulgation of the new constitution in 2010.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.